Sasa baada ya kuingia kwenye ile nyumba ikawaje?
Nilipoingia nyumba nilichukua vile vitu. Kwa hiyo nilifanikiwa nikaondoka, ilikuwa kama saa 8 usiku. Maana saa 8 binadamu anakuwa na anapitiwa. Wanakwambia eti mwizi mchake ni mwizi sio mchawi. Kuna usingizi, yani kipindi hicho siwezi, tuna mida wetu. Yani mida wala lazima ulale. Lakini mwizi akwamba sio mchawi. Mwizi ana muda wake. Yani kama una mchawi, ana muda wa kumwangia mtu. Na mwizi naye ana muda. Kwa hiyo nilibeba vile vitu. Baada ya kufika Manyanya niliuza nikavuta unga. Mtu alonichoma karibu yangu kule kule Manyanya. Wao wanifuata. Kweli walinipiga sana na kunitoa kule kwa Manyanya hadi kule Kinondoni Moscow kwenye ile tukio. Wakaambia hapo uliibaje? Nielekeza na vitu viko wapi? Nikamwambia sasa vitu nimemuuza mtu fulani. Lakini watu walikuwa wanipiga. Mimi waniogopa, wanijua. Wao wananijua. Wala waniogopa mimi kuniua. Kwa hata kwa walikuwa wanataka zile mali. Kwa nikapeleka kwa yule boss na yule boss alikubali kuwalipa zile mali zao. Ndio tukio la mwisho nilikuwa napigwa hadi matofali ya kichwa yanamongonyoka kichwani. Una tofali olispana hizi za kichwa nondo zinapigwa, lakini mimi naendelea kama labda nilikuwa na jini kanivaa. Mako sikupigwa nondo tofali na mungunyuka, kwa bado uko unatembea tu.
Bwana, nilikuwa napiga story hapa na kaka mkubwa wa Diamond, Ramadhani. Bwana Ramadhani, Ramadhani Salum Iddy Nyange ni mtoto wa kwanza kabisa katika familia ya watoto takribani 7 wa marehemu Mzee Nyange. Na Diamond ni mtoto wa sita. Diamond ni mtoto wa sita, huyu ndo kaka yao.